Ni ukweli usiopingika kwamba kwa sasa couple ya Harmonize na Kajala ndo couple ambayo ina ushawishi kwenye mitandao zaidi, kwa sababu imeweza ku take over. Mambo ni mengi sana, inazungumziwa kwa namna tofauti tofauti, mpaka wale waliokuwa on denial saizi wanakubali. Mfano mzuri ni Baba Levo ambaye siku ya jana alishindwa kujizuia, mwisho wa siku ikabidi atoe hongera kwa Harmonize pamoja na Kajala, na hiyo ilitokea baada ya kushia posti akiwa na bang na kufurahia ngoma ya kwake Harmonize, lakini pia akambatanisha na maneno akisema, Hamo, hongera sana kwa kumvarisha pete Kajala Frida, Mungu awajalie. Mpaka machawa unaambiwa wamekubali, wameelewa somo na wameona hawawezi tena kuzuia hisia ama mapenzi ya watu hawa wawili. Cause mwanzo Baba Levo alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wakimcheka sana Harmonize wakati akimuomba msamaha Kajala, na alidai asingeweza kurudi huko kamwe. Lakini before hapo pia alimcheka kinomanoma Rayvanny kwa kumwambia ukiambiwa vitu uwe unasikia. Amepushia picha yake Rayvanny kisha akaandika hivyo. Sasa unaweza ukahisi na ukaelewa tu kwa tafasiri rahisi kwamba huenda kuna vitu ambavyo walikuwa wakimshauri Rayvanny, lakini Rayvanny pia akawa anakataa kuwasikiliza kwa sababu kwa kipindi hiko alikuwa amekolea kole kwa Paula. Kama unakumbuka aliweza mpaka kulipa ada, lakini hivi sasa umekuwa uhasama. Rayvanny na Paula hawazungumzi kabisa, na kila mmoja ana 50 zake, na gharama ambazo alitumia Rayvanny kumsomesha Paula na nini na nini ni majuto matupu. So watu wanamrudia, wanampa za uso akimwambia angesikia mapema yote haya ambayo anayapitia kwa hivi sasa yasingemkuta, lakini kiburi ndo kimemponza na leo anaumbuka mchana kweupe. Nikukumbushe tu, mara tu baada ya Rayvanny kusikia kwamba Kajala karudi kwa Harmonize, moja ya kitu ambacho alikifanya kwa haraka sana ni kuamua kumwanfollow Kajala, pia kumpa block zito mama mkwewe. Na watu wengi sana wakazungumza vitu vingi baada ya hilo jambo kutokea, wakawa wanasema ndo kusema kwamba udugu umekwisha kwa sababu Kajala karudi kwa adui wa Rayvanny. So yeye Harmonize wakati anarudi kwa Kajala aliweka wazi kabisa kwamba yupo tayari kumpokea Rayvanny kama mtoto wake, yani mkwe, mtoto mkwe. Cause tayari mpaka hivi sasa yeye na Paula mambo shwalila, na siku ya jana walionekana pamoja. Na of course kinachowashangaza na kuwashitua watu wengi zaidi ni vile ambavyo Harmonize ameanza kusali kwa kanuni za Kikristo, Kiroma ni Katoliki. Jana alionekana akiweka ishara ya msalaba na watu wengi wakasema tayari Kajala kambadilisha Harmonize dini kwa sababu Harmonize kakolea kole na hataki kumpoteza Kajala kwa mara nyingine tena. Vitu vingi vinasikika, mambo mengi yanasemwa na headline zimekuwa kama zote kwa social media, huku pia muda huo huo kila tukio ambalo lilitokea siku ya jana likiendelea kufanya headline za mitandao zizidi kuwa kama zote. Haya ni baadhi ya matukio.
Piga goti baba, wa kwako huyo. Asante, asante wewe. Wow. Rudia mama, tafadhali, tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala, please.
Ajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it. Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe.
Isimamishe, isimamishe ndo kali. Geuza hivi.
Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi.
Basi Mwijaku tunamaliza.
Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe.
Isimamishe, isimamishe ndo kali. Geuza hivi.
Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo, hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo, hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo, hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo, hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo, hongera. Umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.